Niko hapa kuambia kampeni ya mbinguni, kampeni ya mambo yote ya duniani kuisha, siasa inapoisha, serikali inapoisha, there is a place we are going. Hallelujah! Hallelujah! This is a better campaign than the one we had. Hallelujah! Because it is a campaign for your eternity. Ni kampeni inayohusiana na maisha yako ya milele, ya kwamba baada ya kampeni za duniani zinapoisha, baada ya siasa kuisha, utaenda wapi ndugu yangu? Haleluya! Na ndio maana mimi nikawa mmoja wa wale wa kumpokea huyu Yesu, na maisha yangu yamebadilika, na kwa sababu hiyo Yesu amenibariki. Ninatoka maisha magumu kama yale wewe unaweza kuwa umetoka, lakini kwa sababu kuna Mungu anayeweza, kwa sababu kuna Mungu aishiye, hata mimi nami akaniokota kutoka kwa jamii maskini sana, mji maskini sana, mji wa nyumba za udongo na makuti, lakini Bwana akaniokota na akaniinua. Biblia inasema Yesu alipoingia kwa Zakayo, watu wakamnung'unika, mstari wa 7. Haleluya! Watu wakafanya nini? Watu wakamnung'unika, na Zakayo akaelewa kwa nini wananung'unika, na akamwambia Yesu, I am ready to handle my case. Niko tayari, najua kwa nini wananung'unika hawa. Nataka kila mmoja niliyempora nimrudishie mali yake mara 4. Niko tayari kubadilika. Zakayo akamwonyesha Yesu ya kwamba yuko tayari kuokoka, yuko tayari kubadilika. Haleluya! Ijapo watu walinung'unika, Zakayo hakusikiza manung'uniko. Ijapo watu walinung'unika, Zakayo hakuvunjika moyo. Haleluya! Uko hapa jioni ya leo, unapompokea Yesu, kuna watu watasema, kuna watu watanung'unika, lakini it is none of their business. Huyu Yesu hachagui watu walio na sura na hali fulani. Ndiyo maana huyo huyo mwenye dhambi, Yesu alipofika hapo akasimama na akasema, leo imenipasa niwe mgeni katika nyumba yako wewe mwenye dhambi wa Vipingo. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu akasimama mahali kwa mwenye dhambi na akamwambia, imenipasa leo niwe mgeni wako. Haleluya! Leo Yesu yule aliyekutana na Zakayo yuko Vipingo na anaangalia mtu anayefanana na matendo ya Zakayo, mtu ambaye ni mwenye dhambi, mtu ambaye ni mwenye dhambi, mtu ambaye hana marafiki, mtu ambaye maisha hayamwendei vizuri. Bwana Yesu anatafuta mtu kama huyo hapa Vipingo. Haleluya! Tatizo ni kwamba Yesu anapokubadilisha, hawa majirani wa Vipingo watakunena, watakunung'unika, watasema huyu naye, hata huyu pia, hata huyu pia ameokoka, tutamwangalia. Watakunung'unika kama vile Zakayo alipotembelewa na Yesu, watu mtaa wa Yeriko wakamnung'unika. I am talking to somebody here in Vipingo who your social life is not good, your spiritual life is not good either. You are here today listening to me, but you know very well you have a problem like Zacchaeus. Hallelujah. Unanisikiliza jioni ya leo, lakini hata wewe una matatizo kama Zakayo. Huyu Yesu anayezungumza habari hapa, kuna mambo unayapitia ambayo wewe peke yake ndio unayajua. Hauna marafiki, marafiki umewapoteza, wala mambo ya kiroho huyaelewi, maana huendi kanisani. Lakini kwa sababu leo umekuja mahali hapa, umekuja mahali kwa sawa. Because the same Jesus who visited Jericho today he is in Vipingo. Huyo Yesu aliyetembelea Yeriko leo anatembelea mji wa Vipingo. He is looking for Zacchaeus in this place. Bwana Yesu anatafuta Zakayo, anatafuta mtu anayetapatapa, mtu ambaye ana shida hapa Vipingo, ili akambadilishe kama Zakayo. Wewe uliye hapa unanisikiliza jioni, unahitaji mlango, na mlango si mwingine ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Utakapopokea Yesu vizuri, basi mambo yako yanaenda badilika jioni ya leo.
Amen.
Kama vile alivyobadilika kwa Zakayo.